Kiingereza. Agao ni kwepa Kiingereza. Kwa nini nakuuliza? Nianze high table. Pilipili. Huyo leo nataka niwaambieni siri ya pilipili kulia. Pilipili kulia sio kama amini. Jamani, mchekeshaji kupata mtoto mzuri balaa. Kwa hiyo amini ataangalia mtoto shepu shepu, yani mtoto kaumbika. We. Comedy. Comedy. Hey. Baba, congratulations. Congratulations. Comedy unaweza ukapanga maneno mtu akuelewi kabisa. Oya, oya, sikiliza mimi nataka mimi sio mtoto kuongea na nini. Ah bwana, acha ucheshi ucheshi wako bwana. Calm down. Sasa unajua nisikilize basi. Sasa wewe pepo utaniambia nini bwana? Haya haya niambie, hata kuniambia haya niambie sasa. Huo upuuzi niambie upuuzi wako. Upuuzi? Yaani kasa kukata hata hiyo nani madai hata kumwambia unashindwa. Basi niache upuuzi wangu. Unabaki kuondoka. Mimi hata nyumbani si ma comedian tunajulikana vipi? Nyumbani mimi sikai kwenye kikao. Anakaa mdogo wangu. Mimi nikienda wewe toka ujinga wako bwana, toka ujinga. Kwa sababu comedy tukienda kwenye movie tunaweka kwenye mageti na fungua majalala, ni sisi tunaonekana kama tupo tupo. Kwani sisi sio binadamu eh? Yaani unamkuta mtu kabisa, mimi nimewekwa stelingi, tunapanga cast, stelingi kapewa demu wake, naulizwa mimi demu wangu hapo, wewe comedy wewe tulia. Mimi sio binadamu. Na maana mimi nyinyi vipi nyinyi? Mimi mwenyewe ni comedian, najua hayo mambo. Na msiulize mambo gani. Hatari sana. Jana juzi si ilicheza Al Ahly na nani? Mbona mseme? Tuseme tu haina shida. Ishapita. Al Ahly, unajua watangazaji nao sio wanakuwa vipi wakitangaza na timu za Arabuni. Utasikia upi anachukua upi pale pasi Juma mana anachukua upi. Upi anaondoka na Al Ahly yao. Al Ahly wanatisha kweli kweli. Anachukua upi anaondoka na pale Manala anaondoka na pale upi na Juma anaondoka na Al Ahly yao. Hasa unauliza Al Ahly timu Al Ahly yao. Akimwona mchezaji mmoja na kidukwi, kidukwi huyo Al Ahly, kutoka kidukwi huyo kidukwi. Balaa tupu. Jamaa, kuna kazi zingine lawama hatari. Sio kuchekesha, kazi kama boda boda. Watu wa boda boda mpo. Boda boda umpakie mtoto wa kike. Mtoto wa kike kama unatamba yani unajua mtoto wa kike akikusagusa unashtua kidogo. Unaondoka naye huyo. Unaweza toka zunguruka sehemu yenyewe pale unazunguka naye. Kidume sasa akipanda. Vidume vile vinaitaga mbwembwe. Kijana, nataka niende KB pale. Alafu mwanaume wakikutana na wanaume wenzao akimwangalia usiogope. Hapo anakaa pale sasa. Naomba tu umeshikilia. Kijana umeshikilia. Naomba ujiamini. Najiamini. Usiogope. Usiogope. Yaani watu wanabana kazi zingine lawama. Kuna kazi zingine lawama. Mimi kabla ya kufanya comedy nilikuwa mnyoaji. Nimeacha kunyoa. Kwa sababu gani? Kwanza nilikuwa najifunza. Hapo ujue ukitaka kujifunza usianze na watu wazima eh. Anza na watoto. Sasa mimi watoto nilikuwa nawapunyua punyua. Mama zao akija, watoto vipi? Naambia watoto watulie hao. Kumbe sijui kunyoa. Sasa siku hiyo akaja jamaa. Alafu yule mzoefu alikuwa mimi ndo najifunza. Kaja pale anasema anataka O. Kipindi kile O ndio inatoka.
Nikaanza kupalasa hizo. Jamaa, wewe, ngoja wewe. Hiyo hii. Sasa mimi nilipoiona, unajua ukikata huku kuna herufi inabadilika eh. Nikamwambia hiyo mbona kama C. Shenzi wewe. Hatari. Njaa mbaya. Hapo nilikuwa nikinyoaga mtu nanyoa masaa mawili. Yaani naanza huku kundogo huku kubwa, nakuja huku mtu mpaka shingo inamuuma. Akitoka anaenda hivi. Anakwenda kwa kijana, mkono wako mzito kweli. Naambia sio mkono, wewe kichwa chako ndo kizito. Bahati. Nikatoka nilikuwa nacheza ngoma, mimi sana nimeenda mbali nyinyi. Njaa mbaya. Nilikuwa napiga ngoma, ngoma tumejifunza wiki tu tumeenda kufanya interview. Muhindi akasema sawa njoeni. Hoteli kubwa. Tukapiga pale ngoma, ngoma zetu tumeandaa 5. Tunaziamini. Piga ngoma, piga ngoma. Muhindi kakaa na watu wake pale akatuangalia. Akamtuma mtu. Ule mtu anapokuja akasema Muhindi kakubali.